Live life like this. Rapper namba moja toka Afrika Mashariki. Nani anaweza kucheza beat E like this? Let the upper rapper wako to speak to please. It's a new word. Tutangulize pesa, mtangulize tu.
Ningekuwa taxi driver, kwa mtu ambaye sijamzoea kuwaga sio mzungumzaji, lakini nadhani ningekuwa moja kati ya mataxi driver ambao wanaenda na muda zaidi.
Kisha na mchaka mindo ze. Sasa kabisa na easy level I said, mina shape game, mi fake fame, mina pimp game, ndo maana miaka inazidi kata, mina maintain. Mambo bang bang kama Wu-Tang, nafungua milango wengine nifuate.
Wanaokula kucha I think ni tabia ambayo mtu anakuwa nayo. Mimi sijakuwa na tabia kama hiyo, lakini mla kucha kama mwanaume nitamwangalia kwa jicho la tatu kidogo.
Hold up, wait a minute. Wait a minute, yule mkali wa flow ameshatimba, so michano. Wait a minute, line, style, boom, high, sit back and relax, enjoy the ride. Super kwenye mayaya.
El Capo na El Chapo ni vitu viwili tofauti. El Chapo ni mtu, El Capo ni the boss, ni neno. Na ni jina ambalo asili yake ni South America. Mimi napenda Latin. Hata nikikaa nasikiliza Africando, nasikiliza Latin Brothers, nasikiliza nyimbo nyingi za kutoka South America. So napenda hata kujifunza lugha yao, napenda majina yao na vitu kama hivyo. Yeah.
Maniga tusaka chochoro leo, nana najua tomorrow kuna kuta mbele todo striker na naweza back na kakiosa back, hakikisha mabaka ya back kakijua mi the best, mi the beast, mi the G to the E to the N to the I to the U.
Cha kwanza niliwaza uvamizi wa viwanja,
Tanzania, East Africa, Z. I'm out.
kuwa muongo, kutosema ukweli. Lazima nitafute Arusha kwa sababu ni Ambwene.
Yeah, El Capo. Hold up, wait a minute.
I'm a director Mtanzania, ni bwana mdogo tu kama na miaka 22, 23. Anaishi South Africa, anaitwa Shedrack. Na kampuni yake inaitwa Shady Pro. Na kitu cha kumfanya yeye kumintroduce katika industry ni kuwa niona ni mtu ana bidii na discipline na kazi yake. Kwa hiyo nikaona kwa nini mtu kama huyu nisimchukue na kumintroduce kwenye industry. Na mpaka sasa hivi ni wasanii karibia 8 au 7 wakubwa wanataka kuanza kufanya naye kazi, umeelewa? Kwa hiyo sometimes pia ni kuwa unaweza kumchukua damu changa na kuintroduce, na ni kama hao wengine wakina Director X, wakina Alessio, ni watu ambao pia walikuwa wadogo wakakuzwa na watu na mpaka sasa hivi wamekuwa wakubwa. Kwa nikadhani ni vizuri kama nikimpatia opportunity Mtanzania mwenzangu pia.
Gamza Karachi, ladha kiisha nageuka kama back, back. Hold up, wait a minute. Wait a minute, yule mkali wa flow ameshatimba, so michano. Wait a minute, line.
Nawaza hela, nawaza Mungu, nawaza future.
Yeah, live life like this.
Project inayofuata sasa hivi ni kuwa
Naishi maisha yangu bila mtu kumplease.
ndio I think ndio itakuwa project yangu ya kufanya na directors wa SA, and then baada ya hapo nitabadili upepo, unajua. Na kikubwa ambacho nimejaribu kumguide, nimemuelezea vitu ambavyo mimi vimeshanichosha katika video za South Africa. Hizo za apartments, models wale wale colored, sijui magari na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo bado inaletwa script, lakini nimemuelezea script za aina za script na nimemuonyesha ambayo mimi nimefanya na vitu ambavyo navihitaji katika kitu kingine. Kwa hiyo itakuwa si low budget, lakini itakuwa ni video yenye akili ndani yake.
Live life like this. Rapper namba moja toka Afrika Mashariki. Nani anaweza kucheza beat E like this? Let the upper rapper wako to speak to please. It's a new word. Tutangulize pesa, mtangulize too good. Na kama si level zako basi usido like this. Wengi wanashinda wanakimbilia police. Kama jeshi napeleka mchaka mchaka na kamata tu mateka kwenye bango na wasoka takebisha na mchaka mindo ze.
Video zilikuwa za muhimu tangu mwanzo. Ndio maana unakuta ni mimi mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa na invest kwenye video tangu miaka hiyo ya mwanzo kwa hapa Tanzania au kwa East Africa kwa ujumla. Kikubwa ni kuwa unavyofanya video, unakuwa kwenye video maana yake unauza audio na picha kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maana yake unaweza ukafunga macho ukaisikia, na unaweza ukaziba masikio ukaiona. Umeelewa? Kwa hiyo ilifika time nikaona kitu ambacho nikianzisha, especially kama hiyo ya kwenda South Africa kushoot nini, ikawa tayari imejengea watu wengine pia wameanza kwenda, wamefuata ile ambavyo hesabu yangu ambavyo ilikuwa naenda, umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikawa nagundua kwamba watu wote wanafanya karibia kitu kile kile, models wale wale, kama ni magari ni yale yale, kama ni wanyama wale wale, kama ni apartments zile zile, umeelewa?
Kwa ni lazima utengeneze upepo mwingine. Cha kwanza nataka nihame hiyo location as South Africa, nibadilishe directors wengine. Cha pili pia nibadilishe aina au aina za videos ambazo zinafanyika. Unaona, kwa mfano ukiangalia video kwa mfano za kina Lil Wayne, za kina Chris Brown ni tofauti kabisa na video kama za kina Will.i.am, za kina Pharrell. Umeelewa? Sasa mimi nataka kwenda kwenye video ambazo inaweza ikawa ni low budget au inaweza kuta ni budget kubwa, but mwisho wa siku ni kuwa ni video yenye akili ndani yake, unaelewa? Na ndio maana umeona kama video ambayo nimeitoa sasa hivi niko peke yangu, hakuna mtu amefanya video yuko peke yake muda wote. Cha pili ilikuwa ni black and white. Cha tatu ni kuwa ni video ambayo kuna wakati ni kama najishoot mwenyewe na jinsi ya uchanganyaji wake picha, kama ukikaa kwa umakini unaona unaenda na maneno ambayo mimi nayafanya.
AY all the way from Tanzania, East Africa. Z. I'm out.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.